Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.
Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika matunda 10 ya DP World yaanikwa, serikali ya kusanya bilioni 335 kuanzisha miradi ya trilioni 1.9, huduma ya makasha ya Tiafora, Samia asifiwa kwa uthubutu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Samia aita wekezaji kilimo biashara. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mpango wa Tanzania lindeni uhuru heshima ya taifa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bajeti ijayo kutumia trilioni 55. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ni treni ya mchongoko yaanza safari ya kwanza Dar Dodoma. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yajivunia miradi mingi sekta ya afya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu nilo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele: urejeshaji fomu serikali za mitaa, wagombea walalama, wadai maofisa hawakuwepo ofisini wakati wa kurudisha fomu, waapa hawataondoka. TAMISEMI yasema kazi inaendelea vizuri, dosari zilizofanyiwa kazi, CAF yaomba muda zaidi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Shilingi trilioni 55.06 kutengwa kwa bajeti 2025-2026. Kutoka Dodoma, serikali inakadiria kukusanya na kutumia shilingi trilioni 55.06 kwa mwaka wa 2025-2026, ikitaja maeneo sita ya kipaumbele likiwamo kugharamia maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwakani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Kwa heri Jenerali Musuguri. Habari picha ikionyesha maafisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wakiwa wamebeba jeneza lenye mwili wa mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali David Musuguri baada ya kuwasili katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam wakati wa kuaga mwili huo. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Boni Yai agusia mgombea urais Chadema 2025. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi na miaka 4 ya kuisuka upya Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 6. Ikiwa hili ni toleo maalum linalopatikana kwenye ukurasa wa 19 hadi ukurasa wa 16. Profesa Kindiki alivyomaliza rasmi safari ya Gachagua. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bajeti 2025-2026 ni trilioni 55 kukusanywa vipaumbele vyaanikwa kimo uchaguzi mkuu 2025. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mtoto aliyekatwa koo na dada arejeshwa uwezo wa kuzungumza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika vipimo DNA vyamaliza utata maiti yenye mzozo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Waziri ataja mafanikio 10 ya uwekezaji wa DP World. Habari katika ukurasa wa 4. Wadaiwa kutelekeza familia zao kisa ulevi, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Amorim akubali kuhamia United, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi Tausi mechi ya marafiki, habari katika ukurasa wa 24. Ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ukipambwa na habari picha, jenerali mstaafu Musuguri agwa kwa heshima da, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Tanzania kinara uchumi imara, yashika namba 1 Afrika Mashariki, nafasi ya 5 kwa nchi za kusini mwa Afrika. Matokeo hayo yanatokana na Rais Samia kutekeleza vyema mipango thabiti ya kiuchumi. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango ataka Musuguri aenziwe, habari katika ukurasa wa pili. Rais Mwinyi kuweka rekodi tena ujenzi wa madarasa, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika zahanati 980 kujengwa nchini. Gazeti hili limeandika bunge limeelezwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2020 hadi 2021 hadi Septemba mwaka huu, serikali imejenga na kukamilisha jumla ya zahanati 980 kote nchini, habari katika ukurasa wa 5. Kipimo cha DNA cha maliza utata maiti iliyogombewa, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti limeandika treni mchongoko yaanza kazi rasmi, habari katika ukurasa wa 4. TANROADS kutumia bilioni 868.56 ujenzi wa dharura, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Serikali kupitia wakala wa barabara TANROADS imetia saini mikataba 93 yenye thamani ya bilioni 868.56 ya ujenzi wa miradi ya dharura ya barabara na madaraja yaliyoathiriwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya katika maeneo mbalimbali nchini. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, tutatekeleza kila tulichoahidi, ajivunia kuvunja rekodi ya ilani kwenye elimu. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, asisitiza amani utulivu nchini. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali kuwawekea mazingira rafiki wawekezaji Hemedi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mpango amlilia Jenerali Musuguri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Gazeti hili likiandika kuirithisha Zanzibar ya kijani kutapunguza athari ya mabadiliko tabia nchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Profesa Kitila achambua manufaa ya SGR. Hadi sasa ajira zaidi ya 30,000 zazalishwa huku moja kwa moja zikiwa 150,000. Mradi waingiza pato la taifa la shilingi bilioni 358.76. Hadi sasa kampuni 2460 zinashiriki katika mradi huo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Aeleza ufanisi wa uwekezaji wa DP World katika bandari ya Dar es Salaam. Bashungwa TANROADS haiko hoi, miradi 87 yaendelea kutekelezwa, mikataba 93 yasainiwa ujenzi wa miundombinu. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango awataka Watanzania kumwenzi Jenerali Musuguri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Tanzania ya kwanza Afrika kuchimba Niobium. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Lenyewe limeandika uweka niweke leo Jumamosi ni Yanga Sports Club dhidi ya Azam FC saa 12 jioni Azam Complex Chamazi. Mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga. Matokeo ya mechi zilizopita: Yanga ilipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union, lakini pia ikapata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Black Stars, wakati Azam imepata ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Ken Gold na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 13. Gazeti hili pia limeandika leo Jumamosi nchini Uingereza ni Newcastle United dhidi ya Arsenal saa 9:30, Bournemouth na Man City saa 12 jioni, Liverpool dhidi ya Brighton saa 12 jioni, Southampton na Everton saa 12 jioni, wakati Wolves na Crystal Palace ni saa 2:30 usiku. Gazeti hili limeandika Mukwala wa aizima Mashujaa jioni, kocha Yanga ampa ujanja mpya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, matokeo ikiwa ni Mashujaa 0 Simba 1 katika mchezo ambao ulipigwa Lake Tanganyika Kigoma. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumamosi ni Singida Black Stars dhidi ya Coastal Union, mchezo unapigwa saa 2:30 usiku Amaan Complex. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Simba yaishusha Singida Black Stars. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Azam wakamiana, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 9 kukarabati viwanja AFCON 2027, Mona Lisa tuzo za Wisa msimu huu za kipekee, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Mafuriko yasababisha mechi kuahirishwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu, lenyewe limeandika Simba Sports Club yaizima Mashujaa Kigoma, bao la jioni la Mukwala la wapo pointi 3 muhimu na kuishusha Singida Black Stars. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gamondi Tous mechi ya marafiki, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Klopp Ramos hakuwa beki bora, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa.
Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.